Tuzo ya kwanza usiku wa leo, hizi ni tuzo za heshima. Ukumbi huu naomba msimame, wakina mama wote naomba msimame, nawaomba kwa heshima tusimame. Inakwenda kwake Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mingapi? Mingapi? Nionyeshe ishara kama unaamini kwamba mitano tena yastahili. Wakina mama tunasimama na wakina mama tunasimama na.
Lakini leo tunavyoadhimisha miaka 5 ya tuzo hizi, tunaamini na tumeona matokeo ambayo yametokana na tukio hili kubwa, lakini pia na initiative hii ambayo tumeamua kuitumia kwa ajili ya kuwatambua wanawake, lakini kuwafariji, kuwatia moyo. Tumeona sio vibaya. Kuna wanawake ndani ya TWCC wamekuwa, wamegrow, wamegraduate, wamevuka ile definition ya SME. Sio micro tena, sio small, wala hayupo, ameshavuka ile level pia ya large enterprise. Tujue yuko wapi. Inabidi kwenye sera mpya ya SME tu define zaidi. Baada ya pale wanakwenda wapi, wanakuwa kuitwa nani. Kwa hiyo wale hawawezi tena kushindania hizi tuzo za kawaida na sio level yao tena. Kwa hiyo leo pia tutawatambua wale wanawake ambao ni tunaita ni nayaona ni matunda yaliyotokana na utendaji mzuri au matokeo yaliyotokana na kazi nzuri ya serikali ya kuhamasisha, ya kuwezesha na kutuwekea mazingira wezeshi ambayo imesaidia wanawake hawa kuweza kufanya vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakuwa na kategori wanawake kwenye ambazo zinahusu wale ambao ni wabunifu, wanaotumia vizuri mitandao ya kijamii ku access masoko, lakini tumeongeza pia kategori moja inayohusiana na clean cooking. Katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeona ni vizuri pia tuhamasishe wanawake ambao wako kwenye sekta ya clean cooking ili waweze kufanya vizuri zaidi na kusaidia wanawake wengine kuweza kuachana na kutumia mkaa, lakini pia kuni, na waweze kwenda kuingia kwenye mpango wa clean cooking. Lakini ya nne, tutakuwa pia na tuzo kwa taasisi ambazo zimefanya vizuri. Taasisi nyingi zimefanya kazi kubwa, lakini kuna wale ambao tunashirikiana kwa karibu na tunaziona namba zao, tunaona kazi yao na wamefanya jitihada kubwa katika kuwezesha wanawake kuwa hapa walipo siku ya leo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikushukuru sana na niwakaribisheni wote katika usiku huu wa tuzo za viwanda na biashara kwa wanawake kwa msimu wa 5.
Ukifanya biashara ukaja na wazo halafu ukakosa ukashindwa kuisajili ile biashara yako kwenye regulatory, hizi regulatory compliance, ujue huko mbele lazima unakwenda kukwama. Najua watu wengi tunafanya biashara pesa iingie, lakini huwazi sustainability ya biashara yako. Unapata pesa unauza kupitia Instagram, unatulia, pesa imeingia, hiyo biashara inakwenda kufeli, it is not sustainable. Kwa hiyo ni lazima usajili biashara yako, uhakikishe kwamba unakuwa compliant kwenye TBS, kwenye TRA, kwenye maeneo mengi, kwa sababu usipofanya hivyo kuna kitu kitatokea mbele. Hautaweza kuja kupata mshirika, makampuni makubwa ambayo yatataka kufanya biashara na wewe au kuingia ubia na wewe, watakuja kufanya due diligence kwenye kampuni yako, wanakuta hauko sawa. Kwa hiyo hapo unakuwa umepoteza partnership. Kwa hiyo swala la kuregister na kuhakikisha from day one unapoanzisha biashara unafanya process zote za compliance ni kitu muhimu sana. Lakini swala la tatu ni networking. Networking kama hii tunaoifanya kupitia TWCC, lakini kunetwork katika maeneo tofauti tofauti ni kitu muhimu sana kwenye biashara, kwa sababu kupitia kwenye networking huko ndiko utapata masoko, lakini huko ndiko utakakopata wabia wa biashara wa kuungana na wewe kwenye biashara. Kwa hiyo networking inabeba asilimia kubwa sana ya biashara.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu tuna programs mbili kubwa. Moja ni ile ya manunuzi ambayo tunao programu inaitwa Bid for Success. Bid for Success ni kwamba serikali yetu ilitunga sheria kwamba 30% ya budget ya manunuzi serikalini na taasisi zake zote ni kwamba inatengwa kwa ajili ya makundi maalum. Na makundi maalum hayo ni wanawake, vijana na walemavu. Sisi hiyo tuliichukua tukaifanyia utafiti na tukagundua ilikuwa ni sheria haitekelezeki. Lakini sasa hivi niseme tu tulipata nafasi kufika mpaka pale bungeni na walitusikia. Kwa hiyo tuna programu inayoitwa Bid for Success. Tunawawezesha wanawake, tunawapa mafunzo ya kuweza ni jinsi gani na wenyewe waingie kwenye ushindani wa zabuni waweze kupata biashara kutoka serikalini. Nipende kusema tu kwamba kwa kweli kuna wanawake tayari waliofanikiwa na tunaamini serikalini ndio kwenye pesa na sisi tutazifuata huko huko na wanawake wengi watafaidika. Lakini la pili ni soko huru la Afrika, Africa Continental Free Trade Area, ambayo pia lenyewe linahusiana na protocol ya wanawake na vijana. Na ndio maana sisi kama TWCC tumefungua dirisha la vijana wavulana kutoka miaka 18 mpaka 35. Yote ni kuwashirikisha vijana ambao walikuwa hawajui mahali pa kwenda, lakini sisi TWCC tuliona ni vyema tukawaunga vijana hawa, na kwa kweli sasa hivi kwa kitakwimu vijana wengi wanakuja kujiunga. Kwa hiyo tumefanya nini? Tumezindua programu inaitwa Twende Sokoni Afrika. Nipende hapa kukushukuru wewe mwenyewe, ulikuja ukatuzindulia programu hii, na nikufahamishe tu Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, wanawake wamechangamkia, na sisi tunaamini kwa mifano iliyopo wanawake wengi watajiunga. Usiwaone hawa ambao wamekuja hapa wamepewa tuzo na wanaendelea kupewa tuzo. Kwa kweli ushindani ulikuwa mkubwa sana, kama alivyosema mkurugenzi mtendaji, mchakato ulikuwa ni sio wa rahisi. Kwa hiyo mpaka wamepata tuzo, kwa kweli wajisifie sana.
Lakini niwashukuru wote wamama wajasiriamali wa Tanzania kwa kazi kubwa mnaendelea kuifanya nchini mwetu kuiling'arisha nchi yetu. Katika hili tuna kila sababu ya kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa hasa ya kuhakikisha ajenda ya maendeleo inaenda mbele, ajenda ya kuwapeleka kina mama inaenda mbele. Hakika tuna kila sababu ya kujivunia kwa uongozi wake mahiri, na hili nadhani bila kutia mashaka, kazi kubwa ambayo Mama Gertrude Mongella mliifanya toka mwaka 1995 kwa taifa letu hili sasa imezaa matunda, matunda mengi. Mama Mongella, kwa umri wako wa miaka 80 sasa una kila sababu ya kujivunia. Mbegu uliyoipanda imeota na imetoa matunda na yameiva. Leo hii kuwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamama, kuwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson, lakini ndio rais wa mabunge duniani, lakini kuwa na faraja viongozi katika ngazi mbalimbali. Hii ni kazi kubwa ambayo jumuiya ya kina mama mmeifanya katika nchi yetu ya Tanzania, iendelee kufanya vizuri. Hongera sana Mama Mongella katika hili. Na ndio maana hapa licha ya muda uliokuwa umebanwa nilipaswa kuongea kuweza kuondoka, lakini nikasema bila Mama Mongella kuongea hapa sitopata baraka usiku wa leo. Tukushukuru sana mama kwa hisia kubwa ulipotutoa mpaka hivi sasa tunaenda vizuri. Lakini ndugu zangu, naomba niwaambie dunia yetu hii kwa ujumla wake, kwanza population wise, kina mama ni wengi duniani, lakini contribution yake katika hasa sekta hizi za kujenga uchumi katika mataifa mbalimbali, hali kadhalika Tanzania yetu hii, zaidi kati ya asilimia 54 mpaka 57 shughuli za ujasiriamali zote zinachangiwa na kina mama. Hongereni sana kina mama. Lakini sio hivyo, mambo makubwa sana ya kuwezesha familia, kina mama mmekuwa mstari wa mbele kusomesha watoto, kusaidia familia, kujenga uchumi katika familia zetu. Katika hili kina mama mnastahili sifa, na naomba tuwape maua yenu kwa kazi kubwa mnaendelea kuifanya. Lakini hata katika mchango wa pato la taifa, Kati ya asilimia 35 mpaka 40 ina contribute katika upande huo. Na leo hii nimefarijika sana kuwaona kina mama mabilionea ambao hakika wanafanya kazi kubwa. Hongereni sana sana sana. Niwapongeze mliokuja hapa kwa niaba ya wengine. Ninafahamu wako wengi nchini mwetu hapa wakifanya kazi nzuri, wakiajiri. Leo hii mtani wangu Angelina Ngalula, kazi kubwa anayofanya ni outstanding performance. Naomba niwaambie, huyu dada akipita hapa alafu amejaza na shape nzuri, huwezi ukajua kama ana mambo mengi sana. Hongera sana. Na hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kina mama wakisimama katika uchumi, nchi inaenda vizuri. Dadangu Angelina Ngalula na wenzako, ndio maana wafanyabiashara Tanzania waliona unafaa wewe kuwa mwenyekiti wa Tanzania Private Sector Foundation kwa sababu una uwezo mzuri ukiwakilisha timu ya kina mama. Niwapongeze katika haya. Ndugu zangu, naomba niwaambie, dunia sio lele mama, lazima wote tupambane. Tupambane kuhakikisha tunashughulikia fursa, tusonge mbele. Bahati nzuri nchi yetu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mianya ya kufanya biashara, mianya ya uwekezaji imetanuka katika maeneo mbalimbali. Tulikuwa na changamoto katika baadhi ya sekta wezeshi, hasa sekta ya nishati ya umeme. Kiwango chetu cha umeme kilikuwa hakitoshelezi kwa kiwango kikubwa kusaidia biashara, kusaidia viwanda. Tushukuru sana serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mradi mkubwa ulioanza katika serikali ya awamu ya 5 ya kuzalisha megawati 2115, Daktari Samia Suluhu Hassan alihakikisha zaidi ya shilingi trilioni 6 zinakamilisha ujenzi wa bwawa la Nyerere. Hongereni sana kina mama wa Tanzania. Leo hii umeme wetu umeongezeka kuwawezesha watu wanaotaka kufanya biashara, kufanya viwanda, kuwa nishati na umeme wa kutosha. Umeme wetu sasa umehama kutoka megawati karibuni 1700 au 800, sasa umefika karibuni naenda megawati 3400, na Mungu akijalia mwanzoni mwa mwakani tutafika megawati 4000. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hii maana yake nini? Inafungua fursa kwa watu kupata fursa za uwekezaji. Katika eneo lingine ambalo linaosababisha serikali kuwasaidia kina mama kuhakikisha wanafanya shughuli za uwekezaji ni kuimarisha miundombinu yetu. Leo hii kazi kubwa inayofanyika swala zima la ujenzi wa miundombinu ya barabara. Leo nimesikia uwakilishi wa humu ndani, watu wametoka Katavi, watu wametoka Kigoma, watu wametoka Geita. Kazi kubwa inayofanyisha, lengo ni kwamba miundombinu ikiimarika, wafanyabiashara kina mama wanaweza kusafirisha mizigo yao kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, kusafirisha bidhaa, kusafirisha malighafi. Na hii kazi kubwa serikali inaendelea kuifanya, na naomba niwahakikishie, ni jukumu la serikali itahakikisha kwamba maeneo haya yote yanaboreshwa. Hali kadhalika leo hii kina mama wa Tanzania, tepeeni kifua mbele katika ujenzi wa uchumi wa nchi yetu. Leo hii bara la Afrika linachukua mfano kutoka Tanzania. Ujenzi wa reli ya kisasa ambayo ni biashara inawasaidia kwamba watu waweze kusafiri kwa muda. Uwekezaji zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 10. Leo hii kipande cha kwanza kile kimekamilika. Leo hii wasafiri wanaofanya biashara kina mama wanaotaka kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam wanatumia masaa 3 kulinganisha na muda wa mwanzo. Lakini kazi kubwa ya mama mwenzenu Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha nchi hii anaiunganisha kati ya bandari ya Dar es Salaam na nchi zisizokuwa za bandari. Kazi kubwa wale mashahidi wanafahamu. Leo hii kila kipande cha reli ya SGR kinajengwa mpaka sasa kuweza kuunganisha kwenda kule nchini Burundi. Hii yote ni kazi kubwa, lakini tuna kila sababu Daktari Samia Suluhu Hassan kumpa maua yake kusaidia swala zima sekta wezeshi ili mradi biashara iende vizuri. Tukiwa katika usiku wa leo, niwapongeze. Nimeona waliopata tuzo. Ninajua walikuwa wengi wakihangaika katika hizi tuzo mkishindana, lakini mwisho wa siku walipatikana wachache kutuwakilisha. Lakini sio ina maana kwamba wengine hawakufanya vizuri, hapana. Wengine walifanya vizuri, wote mlishindana katika maeneo mbalimbali, lakini tulitaka watu wale ambao nini ni vinara katika maeneo hayo. Niwapongeze wote. Katika usiku wa leo mimi naona wote nyinyi kina mama ni washindi usiku wa leo. Kubwa zaidi, hii iwe hamasa ya kuhakikisha tunatumia vizuri masoko. Leo hii tuna masoko mengi. Tuna soko la East Africa, mauzo yetu yanaongezeka. Tuna soko la SADC, mauzo yetu yanaongezeka. Tuna soko huru la bara Afrika ambao tuna trade na nchi zaidi ya 50, zaidi ya population ya watu bilioni 1.4. Hii ni fursa ya masoko. Na hili ni furahi sana. Chemba ya kina mama Tanzania, Mliponialika kuhakikisha kwamba tunafanya semina chini ya Trademark Africa ya kuhakikisha kuhamasisha kupata wapambanaji, machampion kina mama 50. Hongereni sana sana. Imani yangu najua kazi imeanza na si muda mrefu tutapata kina mama wale 50 wataenda kushiriki katika soko huru la Afrika. Lengo kubwa ni kwamba tuongeze mapato yetu ya nje, tuhakikishe kwamba tunafanya watu wanapata ajira. Maeneo haya ni fursa kubwa kwa ajili ya nchi yetu. Niwapongeze sana kina mama wa Tanzania. Imani yetu kubwa, masoko haya, fursa tuliokuwa nazo Afrika na nje ya Afrika. Nimesikia hapa dadangu yule anaosaga chupa akizungumza, amepata masoko Misri, amepata masoko mpaka Uturuki. Manake ni fursa, na bahati nzuri nchi yetu masoko haya yamefunguka. Bidhaa zingine unaweza ukapeleka India, zingine ukapeleka China, lakini hali kadhalika soko la AGOA. Nimefurahi sana na dadangu Mwajuma katika mjadala tuliona katika swala zima mwaka jana Washington DC, kujadili jinsi gani fursa ya kuongezewa mkataba mazao mbalimbali au biashara ambazo zaidi ya bidhaa 6,500 zinapata fursa ya masoko. Hii maana yake ni nini? Chemba ya kina mama ina viongozi makini. Hongereni sana nyinyi viongozi. Imani yangu kubwa, tuendelee na mshikamano huu kuipeleka nchi yetu mbele na kuhakikisha kina mama wao wanasonga mbele. Lakini tukijua kwamba uwekezaji mkubwa sasa hivi unafanya kwa uplift wa kina mama, investment inayofanywa hata vijana wetu wadogo wa kike, kuhakikisha kuwajengea shule maalumu za kila mkoa, shule za wasichana, kupata vijana ambao watakuwa wabobezi katika upande wa sayansi, wataweka katika upande wa viwanda, watashughulika katika upande wa biashara. Hii ni yote juhudi kubwa ya kuhakikisha ajenda ya kina mama kusonga mbele inaenda vizuri. Imani yangu kubwa tutashirikiana kwa pamoja, na serikali haikuacha hapo katika kuweka mazingira mazuri ya kufanya biashara. Ndio maana hivi karibuni, kumbukeni, mwaka jana tulipitisha sera yetu ya biashara toleo la mwaka 2023, sera ya mwaka 2003. Lengo ni kwamba kutoa fursa kwa Watanzania na hasa kina mama na vijana, ambao sera inazungumza jinsi gani kuwawezesha kina mama na vijana waweze kufanya biashara mbalimbali zile za ndani na nje ya nchi. Imani yetu kubwa, kina mama tutatumia fursa hizi ambazo misingi mizuri serikali yetu inawekwa.